Kwenye mazao tofauti tofauti ikiwemo mahindi, alizeti ambazo huku Wanging'ombe tunalima, ikiwepo maharage ambayo tunalima, mahindi tunalima, lakini kwa maeneo mengine inatumika sana kwenye zao la mpunga na mazao mengine. Kwa hiyo hii ni mbolea mahususi sana kwa ajili ya mazao yote ikiwemo na viazi, na mbolea za Yara hatuwezi tukauza. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa asilimia kubwa huu mnamoingia ni mbolea ya Yara. Lakini sambamba na hilo tuna mbolea zingine, tuna mbolea kama SCA ambao ni SCA hii hapa ambayo wengine wana sulfate of ammonium hii hapa. Hii mbolea ni ya kukuzia, ni kundi pia la kukuzia. Mbolea mara nyingi wakulima wa wilaya wa
Pia tumekuwa tukifanya biashara hii kupitia maduka yetu ambayo yako maeneo mbalimbali. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msimu unaokuja tunategemea kuwa na vituo vya mauzo 10 vya kwetu nje na mawakala. Moja kati ya vituo hivyo, kituo kipya cha Igwachanya. Kimsingi ni kwa muda mrefu tumekuwa tukipokea mawazo ya kwamba tufungue tawi upande huu wa Wanging'ombe, kwa kuwa sisi ni wadau wakubwa pia kwenye eneo hili. Lakini tuseme sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa Mungu umefika. Na sisi tumeitika, tumekuja rasmi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wana Wanging'ombe kupitia tawi hili la hapa Igwachanya. Tunategemea kwamba kupitia tawi hili watu watapata ajira, kupitia tawi hili wakulima watapata pembejeo au uzalishaji kwa gharama nafuu. Kupanda gari kutoka Igwachanya au kutoka Dulam au kutoka Mambegu au kutoka maeneo mengine kwenda Makambako au Njombe ni gharama. Utapanda basi, utalipa nauli. Utafika kule, kwa sababu umefika asubuhi, utakuwa na njaa, utakunywa chai mgahawani, ni gharama. Utapakia mfuko, utalipa nauli, na wewe mwenyewe utajilipia nauli. Lakini kwa kusogeza kituo hiki hapa, tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kupunguza gharama isiyopungua shilingi 10,000 kwenye sehemu ya uzalishaji wa wakulima. Hapo ninazungumzia mkulima huyu akienda Njombe au Makambako akitumia nauli ya kwake akasafirisha pembejeo, lazima hizo gharama atazitunza. Na gharama hiyo itamsaidia huyu mkulima kumlipa kibarua wa siku, ambapo atakuwa amepunguza gharama ya uzalishaji. Lakini tunategemea pia kituo hiki kitakwenda kuwa ni ukombozi, kwa kuwa pia wakulima hawa watapata uhakika wa kupata pembejeo kutoka kwenye chanzo cha uhakika. Tumesikia hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wazalishaji wa mbegu ambao leo wamekuja hapa. Nao kampuni ya Corteva, tunayo kampuni ya Seedco, lakini nyuma ya hawa kuna wazalishaji na importers wa mbolea pia. Tunayo kampuni ya Yara, tunayo kampuni ya OCP ambao nimewataja awali, wamekwama leo kuja kutokana na changamoto hizo. Kwa hiyo manake mnyororo ule unaanzia kwa mzalishaji kwenda kwa Mtewele, kutoka kwa Mtewele ni kwenda kwa wakala, kwa mkulima, au kwa mzalishaji, Mtewele, mkulima. Maana yake hapa katikati hakuna mtu ambaye ataingia atafanya uharibifu ili kusudi mkulima aweze kupata hasara. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo tunategemea kwamba sasa Wanging'ombe itakuwa na uhakika wa kupata pembejeo. Wakati mwingine tulikuwa tunaweza kuwahudumia hawa kwenye maeneo yale tu ambayo tuna mawakala. Kuna maeneo ambayo hatuna mawakala, maana yake wakulima hawa walikuwa wanapata changamoto ya kusafiri tena kwenda kupata hizo huduma. Lakini anaweza akafika kwa wakala akakuta pia pembejeo hiyo haipo. Kwa kufanya hivi, tunaamini mawakala wa Wanging'ombe watakuwa na uhakika wa kupata pembejeo za kuwauzia wakulima. Na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, linaweza kupelekea sasa wakulima kuwa na uhakika wakati wote kupata pembejeo wanazohitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu ya Mtewele pia iko bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata elimu na wanazalisha kwa tija. Ndio maana katika kampuni za kizalendo kwa mkoa wa Njombe ni Mtewele pekee ambaye anaweza akasimama akasema kwamba nina mabwana shamba au nina wataalamu ambao wanaweza kusaidiana na wataalamu wetu wa halmashauri katika kufikisha huduma ya elimu kwa hawa wakulima. Lakini pia kampuni hii katika hayo matawi tumegawa kanda ili kutengeneza ufanisi wa huduma. Tuna kanda ya kusini ambayo inahudumia Ruvuma, ambapo Ruvuma tuna matawi matatu: tawi la Mbinga, tawi la Mchangimbole na tawi la Namtumbo. Kwa hiyo kama kuna wakulima ambao wanalima ukanda ule wa Songea, msihangaike kwenda kutafuta pembejeo sehemu nyingine ambayo hauna uhakika. Huyu Mtewele yuko huko pia, na msimamizi wa kituo hicho yupo, atatambulishwa baadaye na mkurugenzi. Tunayo kanda ya kati. Kanda ya kati ambayo inajumuisha maduka yetu yote ya Njombe. Yako maduka matatu. Kuna duka liko njia ya kwenda Mabatini Sekondari, nafikiri wote tunafahamu, na ndio duka mama la kampuni. Lakini tuna duka liko karibu na njia ya kuelekea CCM, inaitwa duka la Yara. Lakini tuna duka lingine ambalo liko Mji Mwema stendi mpya, ambapo pale kwenye jengo la masista ukifika tu utaona bango kubwa Mtewele General Traders. Stendi ya zamani tunayo wakala. Kwa hivi hayo ni maeneo ya kanda ya kati, ambayo pia kanda ya kati inajumlisha na tawi hili la Igwachanya. Manake Igwachanya ni tawi ambalo liko machoni petu kabisa wasimamizi au wakurugenzi wa Mtewele General Traders, na msimamizi wa eneo hilo atatambulishwa hapo baadaye. Vituo vyetu hivi ambavyo tunavifungua, viko vituo vya kudumu na viko vituo vya muda mfupi. Kwa ukanda huu wa Njombe na hasa eneo la Wanging'ombe, kwa kuwa kilimo hakisimami, tunategemea duka hili litakuwa la kudumu. Na kama litakuwa duka la kudumu, maana yake wakulima wawe na uhakika wakati wote kupata huduma. Kanda ya mwisho ni kanda ya kaskazini ambayo ina matawi mawili, tawi la Madibira na tawi la Igurusi. Kwa wale ambao mnalima mpunga bonde hilo la Usangu, msihangaike, hata huko Mtewele pia yupo.
Msimamizi wa kanda hiyo pia atatambulishwa baadaye. Maeneo haya yote niliyoyasema yanatoa huduma tofauti tofauti kulingana na uhitaji. Kwa ukanda unaolima mpunga, manake mtapata huduma zinazoendana na mazingira hayo. Kwa ukanda huu tunaolima mahindi, basi tutapata huduma zinazoendana na mazingira haya. Lakini kwa ukanda wa kusini nako vivyo hivyo, kwa sababu pia kuna mazao tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunajivunia kwa kuwa ni wazawa wa kwanza ambao kwa mara ya kwanza Mtewele General Traders ndio msambazaji mkuu wa kwanza aliyeweza kuanza kuanzisha swala la kusogeza huduma kwa wakulima. Kwa historia, maduka yalikuwa Njombe, maduka yalikuwa Makambako, lakini tulianzisha mfumo wa kutengeneza mawakala, tulianzisha mfumo wa kuwafikia vikundi vya wakulima, ni mashahidi mko hapa. Tulianzisha mfumo hata vijiji na kata na vitongoji kujaribu kukusanya mahitaji pamoja ili kusudi wakulima hawa waendelee kupunguziwa gharama, tuwasogezee pale pale. Tulianza kwa mfumo wa kupeleka pembejeo chache sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka mara ya kwanza tulipakia gari mifuko 100 kutoka Njombe kupeleka sehemu fulani, na ile mifuko ilirudi, haikuisha yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatukukata tamaa. Tuliendelea kuelimisha, kushirikiana na serikali na kushirikiana na mawakala kwa ajili kusajili mawakala, mpaka mwishoni mbegu ile tuliyoipanda leo inafanya kwamba wote ambao wanauza pembejeo ukanda huu wa Wanging'ombe wanaweza wakasimama wakasema tunasogeza huduma kwa wakulima. Sisi Mtewele General Traders tunatamani Wanging'ombe sasa ikue kwenye upande wa uzalishaji. Maeneo ambayo tunafanya huduma hii, kwa mfano Songea, kipato cha chini wastani mkulima anapata walau tani 2, kipato cha chini. Lakini Wanging'ombe bado hatujafika huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kutoa wazo kwenye ofisi ya kilimo halmashauri, tushirikiane, itutumie. Tuna wadau wamejitambulisha hapa, hawa wanaweza kufanya mabadiliko kwenye maeneo haya tukishirikiana vizuri. Tusije tu tukauza tukaondoka. Tunatamani kufanya huduma pia hata baada ya mauzo. Tufanye mashamba darasa kwa kushirikiana, tupime afya ya udongo kwa kushirikiana, tuwashauri wakulima wetu kwa pamoja kwa kushirikiana, kwa sababu mwisho wa siku tunacholenga ni kitu kimoja tu. Kwanza, serikali iwe na uhakika wananchi wake wana chakula cha kutosha. Lakini pili, wananchi hawa wanapata maendeleo na wanaweza kuhudumia familia zao inavyotakiwa, kusomesha na mambo mengine. Baada ya hapo, haya mengine sisi yatafuata. Kwa hiyo kwa unyenyekevu kabisa, mgeni rasmi, ninatoa ombi hili, sisi tuko tayari kushirikiana na serikali katika kufanya maboresho kwenye maeneo haya. Tuna vikundi tunafanya nao biashara kupitia benki ya CRDB kwa msimu uliopita, na viko vikundi vingine viko hapa vitanufaika tena msimu huu. Tushirikiane pia kusisitiziana uaminifu katika kurejesha hiyo mikopo ya benki. Ni fedha za watu. Tunapokopa tunategemea na sisi tufanye nini? Turahisishiwe kupata mahitaji, badala ya kuwa na msongo wa mawazo namna ya kupata mbolea inayostahili. Sasa unasema benki imenisaidia, nimepata mkopo, Mtewele ameleta mbolea kwa wakati, ameleta mbegu kwa wakati, niingie shambani nitulie sasa nizalishe vizuri, lakini mwisho wa siku ninachokipata cha kwanza kabisa nirejeshe deni la watu ili na kesho waniamini. Hapo ndugu zangu wana Wanging'ombe na Igwachanya, mtuunge mkono. Ni jitihada ambayo Kimsingi Mtewele mwaka jana ametumia zaidi ya milioni 11 kuwekeza kwenye hilo. Likifa hilo, maana yake hatutakuwa na uhakika tena wa kupata pembejeo kwa mfumo wa kukopeshwa. Ninatamani hili duka tutakapokutana tena kwa ajili ya tathmini, tuseme kwamba wakulima waongee, tusiongee sisi. Kusema kwamba huduma ambazo Mtewele amezitoa hapa tunaona manufaa. Tunaona manufaa baada ya Mtewele kusogeza duka hili hapa maeneo yetu ya shughuli hizi. Hapo ndani leo tuna mbolea, tuna mbegu baadhi. Lakini tunategemea tutakuwa na dawa za palizi, tutakuwa na dawa za wadudu kwa mazao yote. Ninatambua kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima wa Wanging'ombe wanalima parachichi, wanalima mahindi, wanalima maharage na mazao mengine. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunapata maoni pia kutoka kwao ili kusudi tuweze kufanya hichi kituo kiwe kulingana na mahitaji yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zangu wakulima, kituo hiki ili kiweze kuendelea kuwepo hapa tunawategemea ninyi. Msipotuunga mkono kwa haya ambayo tumeanzisha, tutashindwa gharama za uendeshaji na mwishoni itabidi liwe duka la msimu au tufunge. Litumieni duka hili, toeni maoni.
Ng'ombe. Huduma hii wana lazima tuitumie kama fursa. Tumeelezwa mambo mazuri sana kupitia na watu wote waliosema hapa, kupitia makampuni ya mbegu yanayozalisha mbegu za Pannar, mbegu za Seedco, lakini vile vile Mtewele, wakurugenzi wasaidizi wametuambia ni mambo gani yatakuwepo katika sehemu hii. Kwa hiyo sisi lazima tutumie kama fursa ya kupata huduma bora, ya kupata pembejeo bora ambazo zitakuwa zinapatikana katika duka letu hili la Mtewele. Ndugu zangu, mimi ambacho ninawaomba ndugu wakulima, sasa ni nafasi yenu kutumia huduma hii ya duka ambalo limezinduliwa leo hii kupata huduma safi kabisa ambazo zitakuwa tunazipata moja kwa moja, hazijapita kwa mtu yoyote. Kwa hiyo wale matapeli, wale ambao walikuwa wanaharibu taswira ya makampuni mengine watapata nafasi, kwa sababu sisi tutakuwa tunachukua bidhaa moja kwa moja kutoka katika duka letu hili la Mtewele. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana tutumie duka hili kwa kupata bidhaa bora ambazo zitatusaidia katika kuboresha kilimo na kuongeza uzalishaji, kwa sababu tunatambua kwamba mkoa wetu wa Njombe ni miongoni mwa mikoa mingi mikubwa inatumia kwa kiasi kikubwa sana mbolea hizi na pembejeo za kilimo. Tuna sifa kubwa sana, lakini vile vile tumeona kampuni hii ya Mtewele General Traders ni miongoni mwa makampuni si Njombe tu, lakini hata katika mkoa wetu katika nchi yetu ya Tanzania yanazalisha, yanatoa huduma nzuri. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, naomba niwahakikishie kama serikali hapa tuna huduma bora, tuna huduma za uhakika ambazo zina viwango, kwa sababu kampuni hii ya Mtewele General Traders akishirikiana na makampuni yote yanayozalisha mbegu wanazingatia sheria na taratibu za serikali ambazo zimewekwa kupitia Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo kupitia kuzingatia taratibu hizo, sisi kama serikali tuna imani nao na tunaamini kwamba hawatatuangusha katika kuleta huduma bora kwa wakulima. Jambo ambalo amezungumza hapa kaimu mkurugenzi, swala la kupima udongo. Tunacho kifaa cha kisasa kabisa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Wanging'ombe. Lakini vile vile nimeshukuru sana viongozi kwa maana ya wanaozalisha mbegu za Seedco pamoja na mbegu za Pannar, makampuni yale. Wamesema kwamba wao wanafanya utafiti kila msimu. Basi ninaomba katika utafiti ambao mnaufanya katika kujua afya ya udongo, tunaomba muendelee kushirikiana na serikali yetu kwa maana ya halmashauri, ili yale majibu mnayoyapata mazuri, yale majibu ambayo yanahitaji kusaidiwa na serikali, basi myalete ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamkomboa mkulima kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo ninawaomba sana swala la upimaji wa udongo wetu liendelee kuwa endelevu, na wakulima tunaomba niwaambie siri moja kwamba tunavyosema kwa nini tunapima afya ya udongo. Tunapima afya ya udongo Jambo la kwanza, ili tuweze kujua kwamba udongo wetu umepungukiwa nini, unahitaji nini kiongeze ili kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo ninaomba jambo hili tulipokee vizuri, tutumie hii fursa kwanza ya uwepo wa hiki kifaa, lakini vile vile na wale wataalamu wanaokuja tuwatumie, tupime udongo ili waweze kutufahamisha ni mbolea gani inafaa, kwa sababu mbolea inayofaa ukanda mmoja haiwezi ikafaa katika sehemu nyingine, au pembejeo inayofaa katika mazingira fulani haitafaa sehemu nyingine. Kwa hiyo ninawaomba, ili jambo la kupima afya ya udongo ni muhimu sana. Utanunua mbolea, utanunua mbegu, lakini kama hujui udongo wako unahitaji nini ili uweze kuongezewa nini au uongezewe madini gani, haitakuwa na tija yoyote. Kwa hiyo ninawaomba sana katika hili, tuanze sisi. Sisi hapa Igwachanya tuko makao makuu ya wilaya, ni karibu. Kwa hiyo tunaomba tutumie fursa hii, sio watu wa sehemu zingine, kata za Itulaumba, Usuka, Igima au Wangama waanze kutumia fursa hii. Kwa hiyo ninawaomba sana katika kipengele hiki tushirikiane wote, haya makampuni kwa maana ya Mtewele General Traders, makampuni ya uzalishaji wa mbegu za Seedco na Pana, serikali kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, wote kwa pamoja wapo katika kuhakikisha kwamba upimaji wa udongo unakuwa ni kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunamkomboa mkulima. Hapo vipi jamani? Mpo tayari? Tumieni fursa hiyo.
Kwa asilimia kubwa litatusaidia vizuri sana kwa sababu limesogea karibu na maeneo yetu.
Mara ya kwanza mlikuwa mnapata adha zozote za kupata pembejeo za kilimo?
Ndio tulikuwa tunapata shida sana kutoka hapa mpaka Njombe, gharama ilikuwa ni kubwa, lakini kwa sasa tuna imani kwamba hata kwa baiskeli na uwezo wa kufika mahali hapa. Ndio. Hapa nitanufaika na mbegu, mbolea na madawa pia.
Una nini cha kuambia wananchi wanaopatikana ukanda huu wa Igwachanya juu ya kuwatumia Mtewele General Traders kwa wataalamu wake pamoja na pembejeo ambazo wanaziuza?
Ninalo neno moja tu kwamba wakulima wote vijiji vya karibu na mbali, karibuni sana, kila kitu kipo safi na tutapata huduma safi.
Asante sana.
Asante.
Traders, hasa kwa vijana.
Kwa vijana wengi huwa wana hii imani potofu ya kwamba vilimo ni kwa ajili ya wazee, kilimo ni kwa ajili ya watu wazima, wao wanatakiwa wafanye biashara na vitu vingine. Lakini kwa kijana ambaye yupo nje huko, ninamshauri kwamba kilimo ni kati ya vitu muhimu sana na ni uti wa mgongo tunasema kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo yeye atakavyofanya kilimo, haijalishi kilimo hakifuatilii umri. Haijalishi yeye ni kijana mdogo, yeye ana umri fulani ambao haufikii katika uzee. Kilimo sio kwa ajili ya wazee peke yao. Kilimo ni kwa ajili ya watu wote, hususan sisi vijana, hata wa umri mdogo. Kilimo ni uwekezaji mkubwa sana ambao atauweka kwenye maisha yake, ambao hata akiwa mtu mzima atakuja kujishukuru baadaye. Kwa mfano kilimo cha maparachichi, anaweza akasema asifanye kilimo kikubwa sana, lakini akijikita katika kilimo labda cha maparachichi kwa ukanda labda wa Njombe, akawa anaendelea kuyaendeleza yale maparachichi yake mpaka atapofikia umri wa kuwa mkubwa, atakuja kujishukuru baadaye, kwa sababu kilimo kitakuja kumsaidia huko mbeleni, kwamba kilimo hakichagui umri.